Hello, mambo vipi? Kwenye video hii tutajaribu kuangalia makosa yanayofanyika kwenye swala zima la logo designing. Kuna wakati unaweza uka design logo lakini ile logo inapokea mapokezi mabaya kwa mteja. Anasema hii logo mbaya, au comment, unaweza ukapata comment mbaya pia. Sasa tutajaribu kuangalia, nitachambua vitu vichache ili uweze kutengeneza uzoefu, ili unapokuwa unatengeneza logo siku nyingine, basi uwe unaweza kuzingatia na kufahamu kwamba logo hii ninayotengeneza ni mbaya, logo hii ni mzuri. Hapa mbele yako au kwenye kioo hapa kwenye hii video unaweza ukaona kuna logo mbili tofauti. Hii ni logo, kushoto kwangu kuna logo ambayo mteja alitengenezewa na mtu mwingine, lakini akanitafuta kwa ajili ya kuweza kuifanyia maboresho au kuitoa kasoro na kuifanyia maboresho. Sasa nikaona ni fursa mzuri ya kuweza kushare na designers ambao wanafanya logo designing ili wasiweze kurudia makosa kama haya ambayo nitaenda kuyaelekeza hivi punde. Jambo la kwanza, ukiangalia hii logo ina makosa mengi sana ambayo wengine designer mwingine ambao bado hawana uzoefu mzuri kwenye swala zima la logo designing bado wanashindwa kufahamu. Lakini changamoto kubwa ambayo logo au sifa za logo wengi wanashindwa kuzijua. Sasa tuanze kuzijua sifa za logo mzuri, kisha tutoe ufafanuzi kupitia hii logo ambayo iko hapa. Logo nzuri kwanza inatakiwa iwe simple, ibebe dhana ya simplicity, yani iwe simple. Sijui umenielewa. Mtu aweze kutofautisha kati ya, aweze kutofautisha rangi, mtu aweze kuitofautisha logo pamoja na background iliyotumika eneo hilo, labda kwenye poster. Umeshanielewa? Lakini pia hata ile icon inayotumika. Mfano unaweza ukaona hapa, hii icon inayotumika imekuwa simple mtu kuweza kuifahamu kwa urahisi, tofauti na hapa. Ukiangalia rangi ya background imeingiliana na rangi ya logo au rangi ya icon. Rangi ya icon ina rangi nyeupe, lakini rangi ya background pia nyeupe, imeingiliana. Kwa hiyo imeonyesha tu stroke, imeonyesha tu hii stroke kana kwamba ndio icon, lakini inashindwa kubeba taarifa ya ujumla. Sawa? Na siku zote logo haitakiwi kuwa na stroke. Usiweke stroke kwenye logo. Sawa? Unaweza ukaona hapa ilivyo. Hapa haijulikani kana kwamba ile stroke imeenda wapi, imeungana na hii background, kwa sababu hii stroke ni nyekundu, lakini pia background aliyoweka hapa ya hii shape ni nyekundu. Kwa hiyo imeshindwa kutofautisha kati ya icon na hii background aliyoweka hapa. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kwanza logo inatakiwa iwe simple. Mtu akiitazama anajua kabisa hapa hii structure ya logo ni ipi au icon ya logo halisi ni ipi. Sijui umenielewa vizuri eh? Ehe. Lakini kitu kingine iwe ni rahisi kwa mteja ama audience kuweza kuikumbuka kwa mara ya kwanza anapotembelea kwenye kurasa fulani, labda imetumika kwenye kurasa, imetumika kwenye vifungashio vya biashara, nazungumzia lebo, nazungumzia kwenye nazungumzia kwa namna yoyote utakavyoweza kuitumia ile logo kwenye kubandika sehemu, kwenye hizi lebo, kwenye sticker, vyovyote vile, lakini iwe rahisi mtu kuikumbuka. Ukiangalia hii logo kwa haraka haraka utakosa uwezo wa kuweza kuikumbuka kwa sababu imecontain vitu vingi sana, iko complex sana. Sawa? Ni complex sana hii logo. Umeona? Tofauti na hii, unaweza ukatofautisha kati ya background na hii icon iliyotumika. Ni very simple. Mtu akiiona tu hii logo kwa haraka haraka tayari ameshaweza kuikariri. Mtu anaweza kaona kuna herufi E hapa, labda kuna T. Yaani kwa haraka haraka ameshaweza kuweka kitu kichwani kwamba hii logo niliiona sehemu. Lakini ukiangalia hii unakosa namna ya kuweza kuidefine na kuweza kuimaster au kuiweka kichwani kwa haraka. Sijui umenielewa vizuri. Ehe. Lakini kitu kingine lazima ujitahidi kufanya color balance. Color balance. Nikisema color balance watu wengi bado hawafahamu, lakini Tukizungumzia swala zima la color balance, hapa tunazungumzia utofauti wa icon au wa symbol ya logo pamoja na background. Hivi vitu visiingiliane. Sawa? Visiingiliane. Inatakiwa logo iwe very, yani iwe readable. Yaani mtu akiiangalia tu iwe ina contrast mzuri. Yaani ile rangi zile ziwe na contrast, iwe imepoa, isishauti rangi zake. Kwa hiyo sasa hapa nataka ni reflect kwenye hizi logo mbili ambazo zinazo utofauti wa rangi kwenye hizi logo mbili. Ukiangalia logo hii inateka attention kwa haraka zaidi, inavutia. Tofauti na hii. Hii rangi yake inakuwa imewaka sana, alafu sasa rangi imeunga, yani rangi ya logo imechukua imeuiana au ina uwiano na rangi ya background. Kwa hiyo rangi zimeingiliana, zimekosa kutofautisha ipi ni icon, ipi ni background. Nafikiri utakuwa umeona hapa utofauti. Na kingine kwamba utofauti ulipo, the way rangi zilivyotumika, zilivyoingiliana, unashindwa kudefine kwamba huu mchoro wako au hii icon, kwa sababu kwenye logo yoyote lazima kuwe na icon au symbol, ndio kitu cha kwanza kabisa. Sawa? Nikisema icon ni maumbo yaliyounganishwa ili kuunda aidha jina au kuunda muonekano fulani wa kipekee ili kuweza kujitofautisha na brand nyingine. Kwa mfano, ukiangalia hata Apple, kampuni ya Apple, utaona icon iliyotumika pale ni kama tunda. Ni kama tunda, ile ndiyo icon. Ukiangalia Nike, kampuni ya Nike inayotofautisha au kitu kinacho represent pale icon ni ile tiki unayoiona, ile ndio symbol au icon. Kwa hiyo logo ya aina yoyote ni lazima iwepo na icon. Inaweza ikawa ni mchoro, inaweza ikawa ni chochote kile, lakini lazima iwe na icon. Kwa hiyo ile icon ndio iwe inafahamika kwa urahisi, isiwe complex. Sawa, iwe ni rahisi mtu kuifahamu au kuishika kichwani. Sijui unanielewa kwa hizo sifa za logo ninazokuelekeza. Kitu kingine ambacho natakiwa kukifahamu kwamba nimezungumzia swala la color, nafikiri limeshakaa clear. Rangi ziwe tofauti. Jaribu kwenye logo yako iwe una uwezo wa kutofautisha kati ya background na icon. Yaani ukiambiwa bwana toa background hapo, una uwezo ukalimove background pasipo kuishika au pasipo kuihusisha na icon yako. Kwa mfano unaweza ukaona hapa. Hapa naweza nikatofautisha kati ya background na icon, lakini hapa hauwezi kutofautisha kati ya background na icon kwa sababu hapa mtu aweze akajua kwamba je, hii logo background yake ni ipi, kwa sababu rangi imekuwa wameweka rangi nyeupe ambayo ni fill, lakini rangi ya background pia ni nyeupe. Kwa hiyo mtu anashindwa kuitofautisha kati ya icon na background. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vimeingiliana, kunakuwa kuna ugumu. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hizo ndio sifa za kwanza kabisa unapokuwa una design logo. Logo, hakikisha logo yako inakuwa ina utofauti wa rangi kati ya background yake na background inayotumika kwenye aidha kwenye poster au kwenye document yoyote, iwe na uwezo wa kuonekana ile logo yako, iwe clear. Na unapokuwa rangi unazitumia vizuri, ndiyo logo yako inakuwa na quality nzuri, kwa sababu inakuwa inaonekana vizuri. Sijui umenielewa vizuri. Lakini kitu kingine ni nafasi. Nafasi. Logo yako lazima iwe na nafasi. Sawa, ijitegemee, iwe na nafasi. Ukiangalia hii ina nafasi nzuri, ndio maana inaweza kusomeka. Nimejaribu kutenganisha vizuri kati ya background yake pamoja na logo lazima iwe na background. Sawa? Ukiangalia hapa kuna utofauti kati ya background pamoja na icon yako. Hii icon imetengeneza nafasi, ina nafasi, ndio maana inaweza kuonekana kwa urahisi. Lakini ukiangalia hapa hii logo haina nafasi. Hivi vitu vimejiattach attach, unaona maumbo haya ametengeneza maumbo, ametengeneza maumbo, ameunganisha unganisha tu, lakini hii logo inakosa nafasi nzuri ya kuweza kutambua kwamba hii ni icon, hii ni background, inashindwa kujitofautisha. Kwa hiyo hiyo inaleta taswira ya mtu kusema logo yako ni mbaya, kwa sababu mtu anapoiangalia haileti mvuto, rangi zilizotumika bado hazina uwiano mzuri, hazina balance.
Sawa? Lakini structure haijajitenganisha. Structure lazima ipewe nafasi. Structure ya logo au icon yake lazima ijitenganishe, iwe na nafasi ya mtu akiiona kweli anasema yes, hii ni logo yangu. Sijui umenielewa vizuri eh? Ehe. Lakini kitu kingine ni maandishi. Logo inatumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Logo inatumika kwenye profile za social media. Logo inatumika kwenye kama attachment kwenye document mbalimbali. Sawa? Lakini pia logo inatumika kwenye yes, nafikiri nimeshamaliza. Logo inatumika kwenye profiles, kwenye social media au kwenye profile mbalimbali. Logo inatumika kama attachment, kwamba unaweza ukaitumia kwenye document, attachment za document zako mbalimbali. Kwa hiyo hivyo vitu unatakiwa utambue, sawa? Unatakiwa utambue. Kwa hiyo sasa hakikisha maandishi unayotumia yanakuwa readable. Utofauti wa huyu na mimi ambao niliweza kuifanyia redesign, kwamba huyu alikuja kufanya vitu viwe vingi, usiweke ulembo mwingi, logo peke yake inajieleza. Hakikisha logo icon unafuata taratibu za kuweza kudesign logo, sifa za logo nazifahamu. Maandishi yasiwe na mambo mengi, maandishi yawe yanasomeka vizuri kwa urahisi, sawa? Maandishi yawe yanasomeka vizuri, lakini pia hakikisha maandishi yako yanakuwa yamejiresize vizuri kwa kutokana na ukubwa wako wa ile logo au icon. Umeona, yashibe vizuri mpaka kufikia, umeona, huku yawe yamefiti kulingana na ukubwa wa logo yako, ndio logo itaonekana vizuri. Lakini hii utaona maandishi yake yako madogo, lakini hii logo imekuwa kubwa. Kwa hiyo kuna kitu fulani image imekosekana hapa, taswira imekosekana mzuri ya logo yako. Kwa hiyo hakikisha tunaita ile scalability ya logo size. Hakikisha logo size yake inakuwa the same na yale na ile ujumbe au na ile jina la logo. Umeona hapa jina la logo yangu imekuwa ni linafanana ukubwa au scale na linaendana ukubwa au linawiana na ile logo yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Logo ikiwa kubwa, jina likiwa dogo, bado image inakuwa inakosekana. Haileti picha mzuri. Kwa hiyo nafikiri hizo ni sifa chache ambazo nimeweza kukuelekeza ili kuweza kutengeneza utofauti wa logo mzuri na logo mbaya. Sasa kama umeweza kuelewa sifa nilizoweza kuziainisha hapo, sasa hivi tu tukaangalie sasa namna tunavyoweza kuibadilisha muonekano logo yetu hii kwenda katika muonekano mpya. Tutaanza kuanzia hatua ya awali kabisa ili uweze kutambua ni kitu gani kilikuwa hakihitajiki, ni kitu gani ambacho unatakiwa kukiweka, ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvitoa. Kwa hiyo hapa tutaenda kuvielekeza vyote kwa utaratibu mzuri, sawa? Kwa hiyo hapa nitakachokifanya hapa hii nitafuta, no, sorry. Hii nitafuta, tutabaki na huyu hapa. Tutabaki na huyu hapa. Sasa huyu tukamrekebishe sasa ili aweze kuwa na taswira mzuri au iwe katika logo, iwe na quality mzuri. Sawa? Logo iwe na quality mzuri. Ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvitumia? Nafikiri nimeshazitaja. Kwa hiyo sifa zote ambazo nimeweza kuzitaja tunaenda kuzitumia kwenye logo hii ili kuweza kui-redesign vizuri iweze kuwa katika muonekano mzuri. Tutakachokifanya hapa tutaizoom. Tutaizoom hapa. Hii point TZ tutaifuta au tutaweka pembeni kwanza. Tutaweka pembeni kwanza huku. Tuanze kupambana na hii. Sasa kwa mara ya kwanza unachotakiwa kukifanya, logo haitakiwi kuwa na easy angle. Angle zinakuwa haiko, yani logo haitakiwi kuwa sharp. Logo inatakiwa kuwa smooth. Logo yoyote kwa unatengeneza inatakiwa iwe smooth, isitengeneze kuwa na pembe pembe, isiwe na pembe pembe, inatakiwa iwe smooth. Inategemea na aina ya logo. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka hii imetengeneza hii round, imetengeneza round. Kwa hiyo unategemea unapokuwa unatengeneza round kwenye logo, sawa, au kwenye mchoro, hakikisha ile round inakuwa smooth, sawa. Kwa hiyo hapa alishindwa kutengeneza smooth ya hizi angle. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, utashikilia control bila kuiachia ili uweze kuzismooth hizi angle.
Utashikilia control bila kuiachia. Yaani unapokuwa unachora either pembe yoyote ile katika program hii ya Adobe Illustrator, unapokuwa unachora either pembe yoyote ile ambayo au mchoro wowote ule, sometime unatakiwa ili kuweza kuround hizi kona. Kwa mfano let's say nitachora rectangle. Nitachora rectangle ambayo ina stroke tu peke yake. Ukiangalia hii rectangle kwa haraka haraka utaona pembeni kwenye angle, ili uweze kuziround kuna hizi pembe ambazo zinakuwepo. Hizi hapa pembe. Umeona hizi kuna vicycle hapa ambavyo vinakuwepo. Hizi cycle. Hizi cycle ukibonyeza mara moja, ukiselect mara moja alafu ukaja kubonyeza mara pili bila kuachia. Mara pili bonyeza bila kuachia alafu vuta. Utaona hizi angle zako unaziround ili kuondoa kuondoa zile pembe. Si ushanielewa vizuri? Sasa kuna muda mwingine ikiwa hilo umbo haujachora au hilo umbo ulichora muda mrefu, sasa unataka kuja kulimodified. Kwa mfano hapa ili umbo lilichorwa muda mrefu, kwa hiyo linataka kuja kuwa modified. Zile pembe ukilibonyeza hivi hautaziona zile pembe. Umeona? Huku kwa vile umbo tumelichora sasa hivi, ukibonyeza tu unaona zile pembe zako zimekupa option ya kuweza kuziround. Sawa? Lakini kwenye hii umbo letu ambalo lipo kwenye logo, ukiliangalia kwa haraka, tukilibonyeza hivi alikupi option ya kuweza kuround corner. Kwa hiyo huwa inawezekana unachotakiwa ukifanya kama haikupi option ya kuweza kuround corner, shikilia control, select umbo lako kisha shikilia control. Shikilia control bila kuachia, utaona hizi zimekupa option. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza mara moja, bonyeza mara moja, alafu utakuja kubonyeza mara ya pili. Ukibonyeza mara ya pili, bonyeza bila kuachia, alafu vuta. Vuta, utakuta tayari umesha round. Then hapa pia hivyo utabonyeza mara moja, mara ya pili utabonyeza bila kuachia, utavuta, utatengeneza smooth round corner hii hapa. Baada ya hapo tutakuza tena, unaona hapa kilichotokea. Umeona hapa kitu kilichotokea hapa. Tutakuza tuone hapa kuna shida gani. Tuone hapa kuna shida gani. Umeona hii changamoto hii. Changamoto hii kuweza kuifix, unachotakiwa kukifanya, utakuja kuchukua hii hapa direct selection tool. Utakuza hapa ili uweze kuona tatizo nini. Hapa kuna pembe ambayo umeona hapa, hizi pembe hazijaungana. Umeona hizi pembe hazijaungana. Umeona hapa kuna gepu. Hapa kuna gepu, unaweza ukaona sasa. Hapa kuna gepu hapa, hapa. Hapa kuna gepu. Sasa hapa ili kuweza kufiksi tutakuza kidogo. Umeona hapa ukiangalia kwa haraka haraka kunakuwa kuna kona hapa. Hapa. Sasa kuja kuitafuta hii kona ya nini, pembe ya huku, umeona ili umbo halijaungana. Kwa hiyo ili kuweza kuunganisha hapa tutakachokifanya, tutakuza, then tutakuja kuselect huku, tutakuja kuselect hii hapa pembe, utashikilia shift na utaselect na pembe hii hapa. Sio, nielewa vizuri. Utafanya hivi, hii iko hapa. Utaiselect hii pembe. Tunatumia direct selection tool. Direct selection tool kazi yake kubwa labda nikuelekeze tu. Direct selection tool yenyewe kazi yake ni kuselect point. Kuziselect point, aidha kutaka kuzijoin, kuziunganisha au kuweza kuzisogeza na namna nyingine. Kwa hiyo direct selection tool kazi yake kubwa ni kuselect point. Kwa hiyo ukitaka kuselect point ili uweze kuziunganisha, unaweza ukatumia direct selection tool hii hapa. Sawa? Kwa hiyo hapa utaselect point hii hapa, kwa vile zilikuwa hazijaungana, utaselect point hii hapa, utashikilia shift, utakuja tena kuselect point hii hapa. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye object, utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa path, then utasema join, utabonyeza join. Sawa? Utaona tayari umesha fix lile tatizo la pembe au ule uwazi ambao ulijitokeza. Ule uwazi ulijitokeza ni kwa sababu au huyu designer alishindwa namna ya kuweza kufix. Yaani zile pembe au zile engo au zile pointi zilikuwa hazijaungana. Kwa hiyo unaweza pia ukaunganisha pembe ambazo hazijaungana pia. Sawa? Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hapa una select two point, kisha unakuja kwenye object, then unakuja sehemu ya path, then sehemu ya Ya unakuja kubonyeza join, utakuwa umezijoin zile point. Idea hii si kana kwamba utaweza lengo langu nitakufundisha vitekniki vidogo vidogo ambavyo utaweza kuvitumia kwenye kazi zako nyingine ambazo utazifanya kazi zijazo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavielekeza vidogo vidogo, lakini pia kuna tekniki ambazo unazielekeza unatakiwa kuzijua ili kuweza kuzitumia kwenye design. Kwa hiyo hii ni kitu cha kwanza au ni tekniki ya kwanza ya kuweza kuunganisha pointi zako. Tuta zoom out. Tuta zoom out. Nafikiri tumesha fix tatizo la hapa. Tumesha fix tatizo la hapa, lakini pia hapa kuna tatizo lingine. Unaona hizi pointi zimekuwa tofauti. Tutakuja hapa. Hizi pointi zimekuwa tofauti. Umeona hizi pointi zimekuwa tofauti hapa. Umeona hii? Umeona? Umeona? Hizi pointi zimekuwa tofauti. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, unaweza ukaona. Hizi pointi zimekuwa tofauti. Kwa hiyo hapa unaweza ukazizoom ili kuona shida nini hapa. Umeona? Hapa hazijaungana pia hizi. Kwa hiyo unaweza ukaselect huyu, unaweza ukaja ukaselect huyu, alafu ukaja huku kwenye object, ukaja sehemu ya path, then ukasema join. Utakuwa umezijoin na utakuwa umefix tatizo. Kwa hiyo hii ndiyo changamoto ambayo ukiona zile engo zako au pembe za designing yako sometimes au mchoro hazijaungana. Kwa hiyo hii ndiyo technique ambayo unaweza ukaitumia ili kufix tatizo la pointi kuachana. Huwa inajitokeza sana kwenye unapokuwa sometimes unapokuwa logo designer, unapochora baadhi ya michoro, kuna pointi sometimes inakuwa haziungani au angles zinakuwa haziungani, zinakuwa zimeachana. Kwa hiyo hii ndio technique ambayo utakaweza kuitumia. Baada ya hapo tutakuja kufuta hizi background ambazo zilikuwa haziko thimusi wala hazina muonekano mzuri. Tutazifuta hizi. Na hii tutaifuta. Tupate ule mchoro halisi sasa alioweza kuuchora yeye. Huu ndio mchoro halisi wa logo yake ambao yeye aliweza kuuchora. Sasa huu mchoro tutaenda kutoa hii stroke ili tuweze kutumia sasa, ili tutumie fill. Stroke ni rangi ya nje ya umbo, fill ni rangi ya ndani ya umbo. Kwa hiyo tutaenda kutoa hii stroke, tutatoa stroke, tutaweka fill. Fill sasa hivi tutaweka nyekundu ili ipate kuonekana kwanza structure au mchoro wetu au icon yetu, au unaweza ukasema symbol yetu ya logo. Kwa symbol yetu ya logo kumbe ilikuwa hivi. Sawa? Symbol yetu ya logo ilikuwa iko hivi. Kwa hiyo ili kuweza kuitengenezea muonekano ili iweze kuonekana vizuri inapokuwa kwenye profile, inapokuwa kwenye attachment ya document yoyote, lazima tuitengenezee background. Kwa hiyo logo rangi ambayo aliplan yeye alitaka iwe nyekundu. Sawa? Kwa hiyo sisi tutachukua background yetu nyekundu. Tutakuja kuchukua cycle. Tutakuja kuchora background nyekundu hapa hivi. Tutaweka rangi nyekundu sasa ambayo anaitaka. Nafikiri rangi nyekundu tuka drop rangi hii hapa, tukachukua dropper, tuka drop hii rangi. Pap. Sawa? Tutachukua logo yetu tutaiweka hapa. Tutaiweka hapa. Sawa? Nafikiri ilikuwa nyuma, unaweza ukaona logo yako ukiweka hapa inaweza ikawa inakuwa iko nyuma. Ngoja nikuonyeshe. Kwa mfano sasa tunataka tuiweke hapa logo yako, tuweke hapa juu. Ukiifanya hivi unakuta umbo lako ndo liko juu, logo iko nyuma. Ili logo iweze kuja mbele, uta right click, utakuja sehemu ya arrange. Ukisha right click utakuja sehemu moja kwa moja kwenye arrange, kisha utasema bring to front. Utasema bring to front, itakuja mbele. Hii logo napenda iwe na rangi nyeupe ili iweze kuwa readable kulingana na nature ya rangi. Nitaweka rangi nyeupe. Nikishaweka rangi nyeupe nitaresize ili ipate kuwa na nafasi ndani ya background hiyo, ili kuweza kuweka utofauti wa kutenganisha kati ya icon na background. Kwa nitaifanya hivi. Baada ya hapo nilipendezewa sana kutumia gradient ili kupata weusi fulani ambao utatengeneza contrast kwenye logo kuweza iweze kusomeka vizuri au iweze kuonekana vizuri. Sometime unaweza ukatumia rangi, si kana kwamba rangi ndio zina ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukatumia rangi, logo ikaonekana haina quality kwa sababu zile rangi zinaingiliana. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka utaona rangi nyeupe iko bright sana, lakini rangi nyekundu iko bright. Kwa hiyo hii logo inashindwa kuonekana vizuri. Kama unaweza ukaona vizuri hapa ukaitazama nikikuza.
Hizi rangi zote ziko bright. Kwa hiyo rangi logo unakuta inaumiza macho. Sasa ili logo ipate kuwa na contrast, rangi zako zipate kupoa, unatakiwa uweke gradient. Gradient zina maana zake namna ya ili uweze kutumia kwenye design. Logo, I mean gradient inakuwa na maana yake. Gradient huwa inabeba rangi ambayo imepoa na rangi ambayo iko bright. Sawa? Rangi ambayo imepoa na rangi ambayo inakuwa iko bright ili kutengeneza contrast mzuri ya kitu object kuweza kuonekana. Utaweza kuona utofauti. Naweza nikaduplicate hapa ili uweze kuona utofauti. Hii ndio logo ya kwanza, hii ya pili tutaduplicate hapa ili kuweza kuona. Hii tutaweka background, tutaweka gradient, hii hatuweke gradient ili uweze kuona utofauti. Sawa? Tutakuja kuweka gradient. Nafikiri kila mmoja anajua kuweka gradient. Sawa? Gradient tutakuja kuweka hapa. Utakuja utaweka hapa, utabonyeza hapa mara moja. Kwenye hizi rangi hapa za kwenye hii sehemu ya rangi kuna rangi ya fill, kuna sehemu ya kutoa rangi, lakini hapa katikati kuna sehemu ya gradient. Kwa hiyo utaselect umbo lako kisha utakuja kubonyeza hapa mara moja. Utabonyeza mara moja, utaona tayari gradient yako imeshatokea hapa. Kwa hiyo ili uweze kuchange rangi sasa, kwa sababu ukiweka gradient kwa mara ya kwanza inakuja na rangi yake ya awali. Kwa hiyo sasa unataka ubadilishe zile rangi ili uweke rangi ambazo unazitaka wewe. Sawa? Kwa hiyo ukiwa umeselect umbo lako, utakuja huku kuna dialog box itakuwa imefunguka baada ya kuweka hiyo gradient. Kuna dialog box ambayo itakuwa imefunguka, na hii dialog box ndio itakupa option ya kuweza kubadilisha rangi. Sawa? Kwa hiyo utakuja sehemu ya kushoto ndio kuna rangi nyeusi, sehemu ya kulia kuna rangi nyeupe. Kwa hiyo nitakuja huku kushoto, nita double click, nitabonyeza hapa, nitakuja kuchukua hii hapa dropper, nitakuja kudrop rangi hii hapa. Kisha nitakuja hapa kwenye hii dropper, nitabonyeza hapa, nitakuja kuchukua dropper yangu, nitakuja kuchukua dropper yangu, nita drop rangi hii hapa. Lakini huku sasa nitakuja kubadilisha. Sawa? Nitabonyeza huyu, nitakuja kubonyeza dropper. Sasa hivi sitaki kuchukua rangi ya sehemu yoyote, sitaki kudrop, ila nakuja kubadilisha hapa. Huku nitaweka kama weusi weusi fulani, rangi inaelekea kwenye weusi hivi. Mwaweza kuona. Kwa hiyo rangi, unapotumia rangi mbili ambazo zina utofauti, moja ipo kwenye contrast, nyingine iko bright. Ile logo yako inasaidia kuonekana kwa haraka, inaonekana yenye quality sana. Nafikiri bado ule weusi haujawa weusi mzuri. Nitakuja nitaongeza weusi kidogo, nitaongeza mpaka hapa, nitabonyeza okay. Sasa hapo unaweza ukaona sasa utofauti. Unaweza ukaona tofauti kati ya logo ambayo tulitengeneza mwanzo ambayo rangi yake iko bright sana, na sasa hivi logo ambayo tumeweka gradient, tumeweka gradient ya rangi mbili, rangi yenye contrast kidogo ambayo ina weusi na rangi ambayo yenyewe iko bright. Unaweza ukaona sasa logo yako inakuwa ina shine, inaonekana vizuri. Sawa? Okay. Kitu kingine ambacho nilikuja kukitengenezea utofauti ni haya maandishi. Unaweza ukaona haya maandishi hayana muonekano mzuri. Fonti haiko smooth. Structure ya fonti sio mzuri. Kwa hiyo unapokuwa unachagua fonti ya kuweza kutumia kwenye logo designing au kwenye fonti ya kuweza kutumia kwenye majina ya logo, unatakiwa kuangalia structure ya fonti. Fonti iwe mzuri, isiwe na structure mbaya. Kwa hiyo unatakiwa kuja kwa font, tutakuja kuandika hapa. Tutaandika okay, tutakuza kwanza. Nitakuja kuedit hapa. Tutaandika point TZ, sawa? Font yangu nitakayotumia hapa, nitatumia font ambayo inaitwa Nest. Nitakuja hapa Honest. Yes, nitakuja kutumia font inaitwa Honest. Ni fonti mzuri sana kuweza kuitumia. Honest ni fonti mzuri sana, hata kama unataka kutumia kwenye logo zako, ni fonti ambayo ni mzuri sana, ina structure mzuri. Sasa ili uweze kutumia maandishi kwenye logo, angalia sasa, nataka nikufundishe kitu kimoja. Ili uweze kutumia maandishi kwenye logo, yani umeshaandika tayari jina la logo yako na fonti tayari umeshachagua fonti unayohitaji. Sasa ili uweze kuedit sasa logo yako, uweze kuedit font yako kwa namna ambavyo unataka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafikiri bado hujanielewa vizuri. Unapotaka kutumia Umeshaandika jina la logo tayari. Sasa ile font yako umeshabadilisha kwa font unayoitaka ili uweze kutumia yale maandishi. Hakikisha yale maandishi yako yanakuwa editable. Sawa, yanakuwa editable. Yaani yanakuwa katika mfumo wa shape, sio text. Sasa hivi haya maandishi yetu yapo katika mfumo wa text. Hauwezi kuedit shape ya haya maandishi. Huwezi kuedit hizi shape za haya maandishi. Kwa mfano hii kona ya hii P sitaki kuona kona, nataka niikunje. Huwezi kuedit kwa sababu tayari yapo katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo text zako ili uweze kuedit zile shape za fonti, lazima uibadilishe fonti yako kutoka katika mfumo wa maandishi kuwa shape. Unawezaje kubadilisha maandishi kuwa shape? Nisikilize kwa makini. Utaselect font yako au jina la logo utaselect, kisha utakuja huku juu sehemu ya type, utakuja sehemu ya type, then utashuka mpaka sehemu imeandikwa create outline. Utabonyeza hapa sehemu ya create outline. Ukishabonyeza create outline, utakuza hii font yako, utakuza mpaka hapa. Sasa hapa una uwezo sasa hivi wa kuedit corner. Kitu ambacho tunakihitaji kukiedit ni corner, ni zile text corner, text shape. Zile text shape tunataka tuzibadilishe, zile corners huwa zinaleta muonekano mbaya sana. Kwa hiyo kwa mfano nikishakuza hapa, nitaselect hii font yangu. Nikisha select ili jina la logo, nitakuja kubonyeza ili nipate zile round corner, nitakuja kushikilia control bila kuiachia. Utaona hizi round corners zinakuletea option ya kuweza ku round corner. Kwa hiyo utakuwa unabonyeza, nafikiri nilishakuelekeza previous. Utabonyeza mara ya kwanza, mara ya pili utabonyeza bila kuachia, alafu utavuta hivi. Hivyo hivyo utakuja utabonyeza tena hapo, utabonyeza mara ya pili, utabonyeza bila kuachia, utavuta hivi. Kwa hiyo hiyo ndio technique ambayo nataka kuitumia. Hata hapo ukitaka hivyo hivyo unaweza kufanya hivi. Hapo unaweza kufanya hivi. Kwa hiyo ni wewe tu, ukitaka labda hapa unaweza kufanya hivi, hapa unaweza kufanya hivi, hapa unaweza kufanya hivi, hapa unaweza kufanya hivi. Ndio kitu ambacho mimi nilikitumia kwenye hapa. Unaweza kufanya hivi kidogo, hapa unaweza kufanya hivi kidogo. Umeona? Ukaja tena hapa unaweza kufanya hivi, hapa unaweza kufanya hivi, hapa unaweza kufanya hivi. Kwa ukatengeneza aina fulani ya muonekano wa maandishi yako. Ukaedit zile shape za maandishi vizuri. Ukapata kitu kama hiki. Umeona? Jina limekaa vizuri kabisa, liko readable, lina nafasi. Kwa hiyo hata logo yako inakuwa iko inapendeza. Kwa hiyo hizi ndio technique ambazo zinaweza zikatumika, huwa ambazo zinatumika sana kwenye logo designing. Kwa hiyo lazima ufahamu namna ya kuweza kuedit text kuwa shape, lazima uweze kuedit corner za maandishi. Sometimes huwa zinaleta muonekano mzuri. Hizi kona kona kwenye maandishi huwa zinaleta taswira mzuri. Japokuwa sio majina yote ya logo utakuwa una edit hizi kona, lakini utakuwa una test ili kuangalia muone, je, nikifanya hivi inaleta muonekano gani? Kwa hiyo hizi ndio technique chache ambazo mimi nimeweza kuzitumia ili kuweza kuredesign hii logo yangu mpaka kufikia hatua hii. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana. Karibu tena next time. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kujifunza kila siku. Asante sana.